Wananchi wa mkoa wa Geita wametakiwa kutambua kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni nguzo muhimu kwa maendeleo ya mkoa huo na mustakabali wa maisha yao, hivyo wanapaswa kujitokeza kwa wingi ifikapo Oktoba 29, 2025 kuhakikisha wanachagua viongozi sahihi. Wito huo umetolewa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ambaye ni mbunge mteule wa jimbo la Bukombe, akizungumza kwa niaba ya wagombea ubunge wa mkoa wa Geita wakati wa uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi uliofanyika kwenye viwanja vya Mwenge Runzewe. Dr. Biteko amesema wananchi wanapaswa kutambua kuwa uchaguzi wa mwaka 2025 ni fursa ya kuhakikisha wanapata maendeleo kupitia huduma muhimu kama barabara bora, umeme wa uhakika, vituo vya afya vya kisasa na mitaji ya biashara.
Moja la muhimu ni kwamba uchaguzi huu ni maendeleo yetu. Uchaguzi huu ni kwa sababu tunataka maendeleo kwenye mkoa wetu, ni kwa sababu tunataka maisha yetu yaboreke, ni kwa sababu tunataka wakina mama wapate mahali pazuri pa kujifungulia, ni kwa sababu tunataka kuona watoto wetu wanasoma mahali pazuri, ni kwa sababu tunataka barabara zetu zipitike, ni kwa sababu tunataka maji yafike mahali tuliko, ni kwa sababu tunataka umeme utufikie kila tuliko, ni kwa sababu tunataka maisha ya vijana wetu wapate mitaji midogo midogo, wafanye biashara, hali ya maisha yao ibadilike. Ndio maana ya uchaguzi huu. Ndio maana hatuuchukulii poa. Usiuchukulie poa uchaguzi huu, una maana kubwa kwenye maisha yako. Wote tujitokeze, twende tukapige kura tarehe 29, tumchague mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anayetupenda sana watu wa Geita, anayetujali sana watu wa Geita, na yeye atatuletea maendeleo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hivi watu wa Geita, mlijua mtapata manispaa? Niwaulize watu wa Geita, mlijua mtapata manispaa? Aliyeileta ni nani? Mama Samia. Leo tukienda makao makuu ya mkoa, huwa nawaambia kwamba mbunge wa Geita mjini huyo ni mbunge wa makao makuu ya mkoa. Na leo tukienda makao makuu ya mkoa wetu tunakwenda kwenye manispaa. Maana yake ni nini? Fedha nyingi zaidi zitakuja kwenye mkoa wetu kwa ajili ya maendeleo. Hata sisi Bukombe, mmeona mama alikuja hapa akaona ofisi ya mkuu wa wilaya, akaona ofisi ya halmashauri ni za kizamani, ameyavunja yote, ananyanyua magorofa pale kwa ajili ya majengo ya maeneo yetu. Anatupenda watu wa Geita. Sasa tunakwenda kupiga kura, na kwenye hili jambo, ndugu mwenyekiti, sisi watu wa Bukombe hatuna roho nzuri. Sisi kazi yetu tulishakubaliana ni kubeba vyote, si ndio jamani? Tulishakubaliana ni kubeba kwenye kata zote tunabeba, kwenye ubunge tunabeba. Niwaombe sana, twende tarehe hiyo, twende tukapige. Niwaombe twende tukapige kura, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kufanya kazi moja ya kupata ushindi wa maana zaidi. Ndugu mwenyekiti, ninafahamu kuwa wewe mwenyewe umeshatupa maelekezo sisi wagombea ubunge. Nataka niwakumbushe wana Bukombe kwamba wagombea wote wa ubunge wale mliowaona hapa ni wagombea wanaojua kazi ya kufanya. Hakuna hata mmoja, wote mimi nawajua. Umseme nani? Umseme Mzee Kasu, mwenyekiti wetu wa bunge wa Geita, baba wa watu asiyekuwa na matatizo na mtu. Wananyang'wale mmepata mtu. Useme Geita mjini kwa Injinia Chacha Wambura ambaye yeye alikuwa mneki wetu hapa, nani asiyemjua kwamba anajua kuchapa kazi? Umseme Jafari Saif, kijana kutoka Busanda, Kayanda Kato kato katika Kalaraka Msemosi, amekuja amewekwa na Chama cha Mapinduzi. Nani asiyemjua huyu kijana? Bahati nzuri mimi haka katoto kamekuwa na kaona, mimi mwenyewe ndio nilikatafutia scholarship kakaenda kusoma China, kamerudi ni daktari. CCM amesema wacha tukupe na ubunge. Na wasiwasi gani watu wa Busanda? Sasa Katoro mmepata jembe, Keja, Temi, Lempo, Okatolo, Nyanta amanile ng'ana, amanile na dhahabu, Hange injinia wanakatolo mpaeki, mmeletewa jembe la kufanya kazi. Ukienda pale kusini unamkuta Rutantagula Sabato Chato ulomona buliko yekaka ketebasuka kawali atena makoye na mno bana Chato mwapante kikempe, kazi yenu kwenda kumunga mkono ashinde. Ulojo kwikolia mpaka bananyamilembe banamkanza ba Chato mjini abo mkikasha kamatala pya makanza kaleho kamagembe ulokalolana kawanga kalengera kakule. Mahali popote kama hakuna kushikamana. Nimesimama hapa kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa na mtu ninayekaa kwenye vikao vya kamati kuu ya chama hiki. Siri ya mafanikio tulionayo ni mshikamano wetu ndani ya chama. Mtu yoyote wa sura yoyote wa rangi yoyote anayetuhubiria kugawanyika ndani ya chama tusimsikilize. Na sisi Wanageita tuhubiriane upendo na mshikamano miongoni mwetu. Haya ndiyo maendeleo yatakayokuja kwa haraka.